Nilimpiga kofi kidoli kwa bahati mbaya, lakini ghafla uso wa CEO ukaanza kuvimba kana kwamba ndiye aliyepigwa, jambo lililonishtua sana. Hivyo ili kujiridhisha, nilishika mkono wa kidoli na kuupindisha pamoja na mwili wake, na cha kushangaza CEO naye alipinda mwili wake kwa wakati ule ule. Ndipo nikathibitisha kuwa ninaweza kumdhibiti CEO kupitia kidoli hicho. Mwanaume huyo akaanza kuogopa nikitumia kidoli kufanya mambo mabaya. Akajaribu kukinyakua kutoka kwangu, lakini nilikuwa nimekinunua kwa bei kubwa, hivyo sikutaka kukiachia. Tulipokuwa tukikivutana, ghafla nikajikwaa na kuangukia mikononi mwake, na muda huo huo mama wa CEO akaingia kumwona. Alipotuona katika hali hiyo, akadhani mimi ni mpenzi mwake na akaonyesha uso wa udaku. CEO hakuwa na jinsi zaidi ya kunirudishia kidoli haraka na kukanusha. Usiku huo niliamua kumkomoa CEO, nikamvalisha kidoli mavazi ya mfanyakazi wa ndani, na aliporudi nyumbani wafanyakazi wote wakashangaa kumuona akiwa katika hali hiyo, ndipo akagundua kuwa namchezea kupitia kidoli tena. Kesho yake akaja kwangu na kunipa ofa ya kununua kidoli kwa dola 10,000, lakini nikakataa bila kufikiria. Kisha akatoa kadi kadhaa za benki zenye jumla ya thamani ya dola milioni 10. Ingawa nilivutiwa, nilihofia kisasi chake, hivyo nikakataa tena. Akiwa hana njia nyingine, alinipa kazi ya kuwa sekretari wake binafsi na kuongeza mshahara wangu mara mbili. Nikakubali mara moja. Hata hivyo bado hakuwa na amani. Akanitaka nihamie kwenye vila ya familia yake kwa sharti moja tu, kwamba situmie kidoli ovyo kumchezea. Nikasaini mkataba bila kusita. Kwa kuwa vila ilikuwa mbali na kampuni, alinipa gari la kifahari, jambo lililowafanya baadhi ya wafanyakazi kuwa na wivu. Siku moja mfanyakazi mwenzangu alinizuia hadharani na kunichafua kwa kusema nimepata gari hilo kwa kumshawishi mwanaume tajiri. Lakini ghafla CEO akatokea na kusema wazi kuwa yeye ndiye aliyenipa gari hilo. Akamuuliza kama ana tatizo, na hapo hapo mfanyakazi huyo akabaki ameduaa.